Simba na Yanga zipo kwenye familia zetu. Unaweza kukuta baba yako ni Simba, wewe ni Yanga, mama yako ni Simba, wewe ni Yanga. Kwa hiyo unapofikia hatua ya kuitukana taasisi nyingine, si tu unaitukana hiyo taasisi, bali utakuwa unavunja pia heshima ya familia yako nyumbani. Kwa hiyo naamini tukiimba kuhusu utani wetu wa jadi, tukaendelea kutaniana, kuchomezana hapa na pale, tukatengeneza mazingira ya kuheshimiana, tunaweza kupiga hatua nzuri na tukaimba lugha nzuri ya upendo wa mpira wetu pasina kutumia chuki, pasina kutumia lugha zisizofaa.
Naam.
Kwa hiyo naamini mimi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu nitasalia kwenye kile ambacho katiba ya Young Africans inaelekeza, lakini pia nitaheshimu utani uliopo kati ya hizi klabu kubwa mbili na nitaishi katika mipaka, na naamini Mwenyezi Mungu atanijalia, sitakwenda zaidi kiasi cha kuvunja heshima ya watu wengine.
Neno fupi kwa wananchi.
Wananchi nawapenda sana, wamenipokea kwa mapenzi makubwa sana, na nichukua nafasi hii kuwapongeza wanachama wa Young Africans. Moja katika maamuzi makubwa ambayo waliwahi kuyafanya kwenye historia ya mpira wa nchi hii ni ile siku ambayo walipiga kura na kuuweka madarakani uongozi wetu wa sasa hivi. Ile siku ambayo walimchagua Engineer Hersi Said kuwa rais wa Yanga, wakamchagua Arafat Haji kuwa makamu wa rais, wakaichagua pia kamati yetu ya utendaji. Ile ndio siku ambayo transformation ya Yanga ilifanyika. Mimi sistahili pongezi zozote, pongezi ziende kwa wanachama wa Yanga kwa sababu mimi ni matunda ya imani ambao waliweka kwa viongozi wetu wa Young Africans. Kwa hiyo nawapenda sana wananchi na niwaambie Oktoba 8 hawa wanaoitwa wa Sudani, kesho inshallah, panapojaliwa, nitakuja kutangaza namna ambavyo tutakwenda kupambana nao nje ya uwanja.
Naam.
Ni timu ndogo sana ile, ni wachambuzi tu kina Job Job wakikaa hapo wanatishia watu hapa, wanatishia hapa, basi nafanya wananchi wanaogopa. Lakini Al Hilal nafikiri wao ndio sasa hivi wanatakiwa waje Tanzania wakiwa na wasiwasi. Wananchi tuko tayari kwa ajili ya kupambana na mtu yoyote. Si malengo yetu bwana ni kucheza robo fainali.
Naam.
Robo fainali huwezi kuifikiria kama unaogopa hizi hatua ndogo ndogo dhidi ya timu ndogo ndogo kama Hilal.